This Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha baka V8 yake.
Ala, na ndio tunaiendea sasa.
Eh, hapo kuna maneno ehe.
Ah, sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia, "Peter Kioi, na uko na kamba iko empty, ni kuanikie mtu." Nikamwambia niko na kamba na miti. Unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz, amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu, mwingine akanitext akaniambia, "Peter Kioi, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, ongea online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku." Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screen.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kila kitu which is true. Na hata na ukitaka kujua hataki match, why is she still insisting Malisafi has to withdraw the match?
Mpaka anataka Malisafi a back out.
Why does she feel?
Malisafi does not have to withdraw. The people that feel Githaiga, yes, the people that feel Githaiga is tribal, kujeni hapa mumwaibishe.
Why does she feel it's about her? Because mimi nashangaa. Good. Wanigonge vizuri.
Aibisheni Githaiga, mseme Githaiga, wewe tumeona wewe ni tribal, we will not support you.
In fact, Diana said I will support Malisafi and I accepted it.
We will support Malisafi, na wenye wapendi Malisafi support Githaiga. This is going to be so much fun.
Githaiga, period. Tukutane hapa Monday tukanyagane. Hara, Malisafi ya kutugonga sawa.
Ehe.
Sisi tukikanyaga sawa. Nini?
Wanaogopa aibu by the way. Si walijaribu kuangusha live ya Bansi. Bansi ashaikanyanga mtu. Excuse ya kujaribu kuangusha Bansi ni nini Githaiga? Bansi hakuangi kwa vita. Bansi is not tribal. Bansi hakuingilia hata vita za mtu yoyote. Kwa nini walitry kuangusha Bansi? There is always going to be something. Unaelewa?
And really, I'm just wondering hizi vitu za kuangushianaga mama account and nini and nini. Why are people cowards?
Wivu. Ni wivu.
Na si watu wanakanyanaganaga hapa. Kwani watu wako na wivu? Unajua tukiangusha akaunti yangu watu wa Githaiga watakuja kwako. Ni nini watu wako na wivu hivyo sana? What is wrong with 1.7 people wakisikiza Githaiga? What is wrong? For crying out loud, you open your life, talk your English, host your people. Wacha Githaiga nao masusu, wanataka masusu wanafuata Githaiga. Wacha mimi na masusu wangu wakae hapa mafie tu, hata Githaiga ni fie tu.
Ne, sisi mafietu wako.
Hata mimi ni fie tu.
Sisi ni mafietu, hatujakataa.
No problem, mafie tu is okay. Team Mafia tu. Nimeona mtu ameaddress hata wa mama. So women, how will you feel going and support Githaiga? A man who sits in a platform na anasema atabaka watoto. Wewe kama mama utafeel aje? Excuse me Diana, is it about your match? Why are you campaigning me? Why is she campaigning me? Why am I her topic? For crying out loud. Mimi siulizagi wa mama wake, mnafanya nini hapo wa Kristiano? Kwa mama alisema anaweza chukua Biblia ajipaguse mafi. Si anasemaka anaweza chukua Biblia paguse nayo mafi. Na ulizaga wa Kristiano nini wanafanya hapo?
Hapana.
Ai. Why is it her match? It's not her match. Don't take this match to be about yours. About you, Diana. Please give us a break. These are two Kenyan men who have decided to play a match on their own. Leave them. You don't even have to come and support them. You don't have to make any comment. You can preserve your comment to yourselves. For crying out loud, release us, Diana. Release us, please. Ah! Kwani anataka control Mali Safi, a control game ya kina Mali Safi? Is it right? Is it right? Ndio maana nimekuja hapa nikigombana nikiuliza kwa nini mnafanya game ikae kama ni kuuana, kama ni watu wanapigana na mafimbo hivi wauane. Surely this is TikTok, everybody stays in this app and there is no mother of another one in this app. Sisi wote tuko hapa mafietu, Githaiga na mafietu wake, kila mtu na watu wake. Everybody.
Hapo sasa.
TikTok does not belong to anybody. Magda, ukisikia utaenda utoe nguo kwako and utoe.
No.
It is your business.
Kabisa. And there is enough money on TikTok for all of us.
Ah. For everybody, there is enough money.
Unaona?
Somebody is saying
There is enough money. Kila mtu ako na watu wake, kuna watu wakupendi Githaiga, and it's okay. We move on, ama.
good, good,
You are not built for everyone. You are an acquired taste, even you Githaiga.
good. I'm not a cup of tea of everybody. Kuna watu wanakaga hivi wanapasha mimi.
No, kuna watu hawatakupenda.
True.
You're not built for everyone, Ara.
Mada na huko ni ndikwenda ũthĩinĩ wa.
Matigakugie.
Imagine ũtukũ mũgima matinde makĩnjarĩrĩria. Mtu hata atawahi shika mimba lini kama usiku mzima anaongelelewa na watu kama hawana kazi. Mtu akanyita ihuri. Surely ũtukũ mũgima hururu Githaiga Githaiga Githaiga. Modeling mpaka kuna guest, wengine wanaanguka, wengine wanarudi, wengine muda hata ukihingwo. Ndio maana tunakunywa pombe mtu halewi. Kwa sababu unakunywa usiku, wengine wako mahali wamekaa chini, wanaongea wanaongea wanaongea. A match. You know, I came here and I asked somebody in the bedroom, when is today? Because I thought the match is tomorrow. Because the way it has been, hurr, but it is good. It is good they bring it up. Warete unajua hakuna bad publicity. In fact, sijawekea mregister.
Any publicity we take it, good or bad.
Nitawekea mregister after this mwende kwa bio yangu hata nyinyi mregister. Nasikia mregister na yani it is like IBC, ni kama president anasema. Ni kama president anasimama. Yani ni kama kuna vita of Titanic.
Nakwambia Githaiga, unapigana ni kama Trump. Eh?
Yani kama Trump na ule msee mwingine anaanguka kwa ndege hata watu
Karia gakuru.
Yeah. Mimi nasemaga uwaboa amezeeka.
Kamuthuri karia gakuru.
Lakini nyinyi mko na kengine cha mzee. Gabi yeko.
Tuko na kengine kamzee kajielewangi.
Hapo. Kama hao wawili unaona wanakanyagana. Sasa saa hizi ni kama mimi ni Trump na yeye huyo mwingine ni Malisafi ni Biden.
Mali safi ni Biden.
Haya tunakanyagana, eh? Democrat Republic surely. Hii ni game like any other, for crying out loud. Watu wasiuane juu ya match. Na hiki
That's what makes it funny, Githaiga. Yani tuko ready to, yani it's very exciting. Match kama hizi ndio watu wanapenda.
Ni unajua mimi siko interested.
Ziko na like, ziko na controversy.
Si unasikia ni mali safi. Mimi Magda, I was not interested in this match. Even ukiuliza watu hapa nilikuwa nawaambia ni 30th. Juzi ndio nimeona 31st. Ukiniuliza saa mimi najua match zote ni saa 4. Nilikuwa nawaambia ni saa 4. Nilikuwa ni saa 3:30. I was not interested. It was not in my head. Wakati niliona imeigisha siasa sasa. Nikaona watu wa Amerika wanakaa chini wanaiongelelea 12 hours. Nikasema twende nao, kufa makanga, kufa dereva, kwani mimi ni muoga?
Na mimi unajua na kuanga makanga tukufe sisi wote.
Twende naro. In fact, now we are interested.
Controversy sells, Githaiga.
The next 24 hours nitaitumia kumobilize.
Controversy sells.
Twende nayo. Mimi sikuwaga na nyonyo. Why didn't you reject? Because Malisafi is my friend and I'm not stupid. I cannot reject Malisafi's offer. Okay, Malisafi ameni approach Githaiga tucheze match.
He's a worthy opponent, by the way.
I may not be interested in it, but I accepted. Ni nini baya na hawa watu wa Kapunyi? Ati why didn't you Jojo Tees stop ukabila. Ona. Hawa watu wa Diana, please moderators please, niliwaambia block them. I don't need them. Kwanza wako level 0 wote. Just block them. Just waondoe tu hapo. Wacha waende kwa hiyo shosho yao. Wanatuitaga mazusu. Wacha sisi tubaki mazusu, mafie tu. Hiyo watu ya ukabila na nini, we are not interested. Wacha washindange hapo wakisemanga tribal, tribal, ukabila, tribal. Sisi huku ni chai tunakunywa, tunacheka, tunanyamba. Yes, nyinyi shindeni huko mkisema matribal yenu na manini yenu, mshinde mkipigana kila siku maroho chafu, mkipiganage mpaka watu wanaona kama mko na roho chafu.
Live, live.
Endeleeni kuwa huko na maroho chafu zenyu. Us here we are happy, we are happy people. Shida hapo. Unajua watu wanafikiriaga watu tunawafikiria na hata hatuwafikiri. We don't even reason about. We are just here having fun, okay? Oh please.
You're just doing you.
Wacha nitoe haka level 0 Jojo Tis. Mimi siwekagi wanaume kwanza. Broke. Keep, this is a guy. Huku ni kama smart girls. Hakunaga wanaume in fact. Kama uko hapo unanyamaza, men are here to be seen, not heard. Please don't confuse your big mouth on my comment section. Especially kama uko na boro katikati ya miguu. Wacha wanawake tukanyagane hapa.
Hey.
This is a girl's talk. Keep off. Please.
Know your place ama uchoreshwe saba hapa tubembelezani.
Yes, know your place. Usikuja hapa na mdomo. Hey. Don't bring hapa ni udaku. In fact, wanaume wanafaa kuwa huko wanaona news. Mine is watching news. What are you doing here? Wakwa nini usiarona? Niki ureka haha? Leave us alone. Hey. Haya kuja kuniletea makasiriko yako. Haya, hata mimi nakapunye tukiongea haufai kuingililia Otis. Just shut up and wewe ni kama ule mwingine anakuwaga na matako nono. Anaitwa nani? Ule wa Lady Jacqueline Don.
Oh God.
Ake anakuanga na hips, child bearing hips.
Kuna na hips kwa utaku ya mama.
Zile child bearing, zile zinaweza zalisha.
Akicheka unasikia hapo kwa box, kwa kila box imejaa mama ako hapo. Kila box imejaa mama ako hapo.
Mi ako na hips zinaweza zalisha.
Kuna vitu tutadeclare. Hizi mabox za wamama tuwashie Dada Sara, Githaiga, Wakairu, hao washana nao wakae kwa mabox wacheke. Please, akina Don na wengine wako na madevu. Hata Peter Kioi aliwacha hiyo tabia. Free for crying out loud. Don hawezi shidaga kila saa.
Thank you, call me.
Iko kwa mali, okay? Iko kina dina nene. Anyway, mkuje match. Mkuje match. Acha nisiongee Kikuyu, watasema
Githaiga unakuanga na ufala.
nilienda mahali nikakuta watu wangu wakitukanwa.
Eh.
Walikuwa kwa mali safi. Walikuwaga Diana anasema, I did not say anywhere about Githaiga's match. Wanaandika you said, you said. Walioshwa. Nilikuwa nacheka nako.
Walipigwa mwosho moja.
Walikuwa wanaambiwa, unaona hizi mazuzu?
Mari farifirwo.
Walikuwa wanaitwa mazuzu. Hizi mazuzu ziko comment section. Mazuzu zinafuatana Githaiga kama me. My friend, nilikuwa nacheka, nilicheka nikashangaa. Hai Mansi wa Meru, unajua tulikuwa na mshago, sijui kama Mansi wa Meru mlishaga. Mkishaga mniite hata mimi nitakuja huko. Kuna nini ya kesho? Kesho 29. Sijui kama hata wamepostpone. Mimi sijuagi. Kwa Shira, si mnajua alikuwa na memory ya kesho. Sijui kama walipostpone.
Oh yeah.
Ndio maana anasema hai hai huko. Mansi wa Meru wamekataa.
Kwani ushaanza kusikia to?
Ah, kama wamekataa wachana nayo. Wacha hizi vitu tuache kushinda beberesa mtu. Mansi wa Meru, Mansi wa Mombasa, I'm sorry nasema hapa. Please, kama watu wameshakataa mambo ya kushaga, wachana nayo. Usishinde ukibeberesa watu, tupe platform tufanyie, wachana nayo. Watu waamke, nunua maua, twende huko kwa kaburi, tuwekelee maua, say a prayer and leave. Hii mambo ya kubebana na familia ya watu 50, wachana nayo. Sisi twende tu, tosha. Mimi nitaamka mapema asubuhi, hata nimeomba ruhusa. Nigokira tene, nitakuwa huko. Yes, see Mansi wa Meru, I will come. Hii mambo ingine ya kushinda mkitisha mapesa nini nini tuchage, wachana nayo. In fact, Chira ashapumzika. Hiyo pesa tunachanga ni yetu, twende tukakule. Haitafaidi Shira in any way. Please. Please, wachana nayo. Ameenda sawa. Tunaenda kumkumbuka kesho sawa. Tuwekelee maua, kila mtu ashare kumbukumbu zake. That is what we call a genuine remembrance. Sio hii tutakuja tupige makamera huko na watu 350. Are we together? Don't, usijipe stress.
Very together.
Asijipe stress. Ha, ulisikia wakisema ati wewe ni mshafi ati unapea.
Lakini yenyewe Githaiga ulikuwa umepotea, tulikuwa tumekumiss by the way.
Ni huyu alikuwa ameniblokia account na hawa watu yake.
Na sasa tutatulia ndo isiblokiwe tena.
Sasa na in fact it's very wrong. Mimi hata sitaki, okay, sitaki kuwatukana lakini Magda, can you imagine grown up women? Mama rika yako na mama rika ya mwingine wamekaa chini wanaripoti. Watu wako na mabwana, wako na mashida kwa nyumba, labda mtoto wako anapatanga D minor. Badala uombe Mungu saa 9 usiku akuonekanie hata ndoa. Wewe unaripoti Githaiga. Githaiga, ukiniripoti nikitolewa mimi nafinywa. Niko na mikoko saizi hii, wewe huna hata doa.
Ara.
Unaripoti usiku saa 9, badala utumie hiyo masaa kupigana na mashetani. Ambia Mungu nionekanie mtoto wangu ache kuwa last kwa class. Wewe unaripoti Githaiga. Ripoti Githaiga, report imeenda. Na sasa hiyo mtoto yako hata homework hajui kufanya. What is wrong with your head? Wamama wakubwa, you know, I looked at them, unaangalia profile picture and you wonder, ah, ma'am, surely. Na hiyo kirida yako refu, umekaa chini. Na the worst, na mimi sitaki kutukana watu ya Amerika watani gift kesho. Lakini Magda saa ingine, unajua mnatushakasaka. Wengine wamekaa wanakaa na mashampagne. Niliona wengine saa 8 usiku mimi natoboa usiku, yeye ako hivi. Na Githaiga wa Kikuyu wamwambiage aoshe macho.
Ati yako aji nakacha.
Na kasha na kawaida. Yaani watu wamegongwa na maisha ya Amerika, hata ni kama hawanaga wanaume, kila siku mko live usiku yote. When do you have this thing?
Lakini ukweli wengine hatuna wanaume Githaiga, si uongo.
The whole night every day.
Tunauliwa na depression Githaiga, lakini mbona unatucharaza?
Ni hiyo shida. Naona hapo shida ya depression inasumbua watu. There is no way, unajua you guys.
I swear inatuua huku Githaiga, you are not lying.
When I come here, I'm coming here to make money, nipate pesa ya kununua kauga, mzee wangu asilale njaa. Nyinyi mko na pesa. Ile kitu inatumaga mkae live more than us. Na shagaga ni gani? Because mimi mpaka mgongo inaumaga, matura kamaji kaka masaji. Na hapa sikagi 2 hours. Nyinyi mnakaga chini, munakaa chini, munadakua watu wa Kenya, munadakua mabwana, munadakua waliokufa, munafufua, muna yo all that energy. Niona hapo kuna kashida, kuna gathina, na inafaa watu waende kwa simu hawape madildo.
Kunayo, si uongo. Kwina thina.
Hapo ni kasida.
Si wa madildo.
Because me I wonder, how do you convince an adult seated on his own phone with her own bundles atoke hapo kujia kuuma? Eish. Hey, Mwiti. Mwiti acha kunishanganya. Na Mwiti, hebu kuja match yetu jameni. Tuko na match kesho kutwa jameni. Tuko na match kesho kutwa. Tuko na match.
Umeambiwa ujitayarishe ati Mwiti anapeleka dawari kwa kina Kawira.
Haiwezi kuwa successful. Where?
Ala.
Itagoga mwaba. Haiwezi kuwa twiko. Tukua, unajua kuna ndoa zingine tunakuwa tumezisimamisha na maombi. Kawiraja uliona mwingine akilia. Huko na ule mwingine alitoka Taveta, si alikuwa analia mwenyewe. Huko na
Aya. Ni mukujuraga mani.
Atamibiwa nyota, atamibiwa nyota. Wata wanashanganyikiago hivyo wanagongana, wataniasha hapo hapo. Ladies and gentlemen, leo nimecheka. Leo nimecheka. Wenye wameblokiwa because of fighting for me, poreni, inaitagwa victim of violence, prisoners of war, don't worry.
Casualty of war.
Walikuwanga wanablokiwa. Hey, Team Githaiga, lakini nawapenda sana. Nipe motion nyingine.
Wameteseka. Wewe huko hakuna moshene. Moshene imekuwa tu ni vita vita tu zetu za wanawake huku. Hakuna vitu mingi.
Tuniambie ni gani hizo hata mimi niingilie, nilikuwa nikipigana za hizo.
Githaiga nikome na unitue.
Hey, halo cia atumia nĩ njega nĩ ngũingĩrĩra. Nani anikanyaga no?
We thiĩ nyuma haro na mũndũ wendete we ndikwenda kũmwarĩria no akũhe gift.
Wewe nipatie udaku, kwani nampenda, kwani tunakulanaga msee wangu ako kwa kitabu. Sasa kaherina.
No, ilikuwa ni mimi na Sakena tunakanyangana.
Musene. Sasa Sakena ndio napenda.
Eh.
Okay, nawapenda wote, yes, lakini udaku tuletee. Lakini Magda, you also like violence, you like violence a lot.
Itumia kiu kendete kuuluma. Akinapenda violence Githaiga guy.
You like it a lot.
I like it a lot. It's not, kuna kashida.
Kuna mama nangojea kanyaga hapa.
Kuna kashida.
Akina Grace Amos au nawagojea sana. Grace Amos alikuwa kwa ile live, wale wamama walikuwa wanaambiana, simwambie Wakikuyu waambie Githaiga oshage macho, na wakojea.
Ala.
Na wagojea hapa wamama. Niliwashukua wote, niko na screenshot yao. Niliwashukua. Nitakuwa na kanyaga na ua. Na kanyaga na block. Unaona kwenye nilitupa ule Karo alikuwa anaitwa Karo mrefi, anakuwa sijui level 36.
Oh, Karo M.
Nilifukuza, kuna Karo nilifukuza hapa anakuwa na mdomo. Na ule mwingine Masai, na kuna Masai mwingine mrefu pia.
Na Sonkei, Karo na Sonkei.
Masonkei. Ona kondrara ikiria na kuu.
Walikuchokesha.
Nilikasupa, nilikatupa na huko. Kana kuja hapa kakiwa mrefi, kanaanza kuniandikia comment haieleweki, kizungu haieleweki, sijui nini. Nitawa block kesho. Just
Hebu unblock Githaiga hata wakuchukii.
in case, for the mash.
Huku ni ngumu kuchukiana.
For the mash, for the mash, for the mash. Chai ya Obinna mimi sina chai ya Obinna nani. Kioi anawadanganya. Nimeangalia ati Kioi anawaambia amenitumia uchi. Mimi amenitumia uchi. Hata akitumia uchi si angetumia Mwiti. Aanike huko Telegram ama aanike Twitter. Mimi hata anajua Kioi anajua mimi sipendi, siwezi taka kuona kitu itanishafua roho saa hii. Haisi nitumia.
Guy.
Nitakwira ngoro. Unajua hili sitaira ngoro niwafurahishe. Ni ndikwira ngoro
Hautajirithia ngoro bure.
ndakũnjirithia ngoro kĩu atũmĩrwo rĩ, angĩkorwo nĩ noe rĩ, atũmĩre Mwiti. Okay, atumie Mwiti huko, aanike huko Twitter. Mimi hata sinaga Twitter. Natumiaga password ya kwenda kuangalia mimi.
Amesema hataki kuchafuriwa roho.
Mimi sitaki kuchafuliwa roho, asinitumie noe. Haya. Usijaribu, Obinna amemulika Chesoni. Ah? Chesoni amefanya nini? Kuna chai mahali.
Mnapeana udaku nusu nusu, si mtupe udaku vizuri.
Kioi ameniomba namba ya Chesoni.
Sasa sijui kunasemwa nini hapa tena, nasikia Kioi Chesoni Obinna. Ah? Ama kumeenda aje? Obinna alipostiwa na Chesoni. Chesoni ameshikwa. Msinishike guys, sitaki maoni, msinishike before Sunday. Msinishike before Sunday.
I swear, aki wanaweza kutafutia anything Githaiga.
Sitaki maneno please.
Huna roya.
Sina roya, sitaki maneno. Sitaki maneno. Sitaki maneno. Chesoni amepelekwa mbele. Ah, ame apologize. Okay, please wachani nayo. Tunaweza doko alishika muge ako ndani anyway. Haisi nifanya kitu.
Hey, nasikia ati alipewa ati bond sijui ya how many millions.
Lakini wacha nikwambie. Amekuwa bond.
Niliona jana nani Peter Kioi alikuja mahali nilikuwa akatype hapo chini ati alishikwa na ametoka na bond sijui ya milioni ngapi. I think five.
5 million. Rish. Mimi nishaikutana na Rish.
I swear rich is very rich.
Nishaikutana na yeye siku ya maandamano. That is a boss lady amekaa zile gari mtu anaingiaga na matako ya left.
We?
Unaona zile gari
Lakini boss lady na pesa za wenyewe.
gari hiyo shuagĩrĩra ũguo. Ile gari unashuhurira hivi unapanda hivi kama wamama, yani kuna gari hata huwezi.
Ile yenye wanakimbizanga huku kando alafu wanashuherera.
Hiyo baka iko na mahali ya kukanyaga hapa na kushuhurira hivi unaweza bebo kama uko kando. Rish alifanya hivi kioo. Yedhaia mimi naandamania Kenya na shangaa huyu bado anapigana.
Uko huko miguu.
Anapigana bado finance bill. Walikuwaga na Tisian. Tisian ako na gari yake, Rish ako na yake, Kenyan Prince. Yani walikuwaga ni kama ma forex trader. I realized this lady is rich. Kutoka hiyo siku nikikutana naye live, anamwambia nirushie lunch, akajikilia kilida tu. Sasa juzi karibu hata mimi niweke kwa hii mtego.
Ara.
Nikapigiwa simu na mama. Mama mwingine akaniambia, hii wakati tulikuwa na koti. Akaniambia nataka mpeleke Kioi kwa koti. Nikamwambia yes ma'am.
Ehe.
Unajua kuna sauti ya watu tajiri unasikiaga. Hii sauti si ya unaweza pigiwa na mtu anataka shida, wanasema Githaiga. You know that's a person anataka ako na shida anataka kusaidiwa. No kwina haya mabagia, you hear that hata huyu ni mtu wa majuu. Huyu mama anakaa pesa.
Unajua huyu si mtu ameleta shida.
Aleti shida kwangu, nikachukua hadi nikasema ehe. Akaniambia do you know what? I'm Rish Kamunge's boss. And I want you to come and bring Peter Kioi to court. Nikauliza what's up? Because amekuja TikTok na allegations against Rish. And once you affect Rish, you affect my company. I agree with that. Nikamuuliza alisema nini? Akaanza kuniambia venye hizi stories za kawaida za Rish kuibia wamama, sijui anapeleka Mauritania, sijui anapeleka Thailand, sijui nini. Nikamwambia okay. Akaniambia Githaiga, we can engage in anything. You can ask. Mimi nishapata, mimi ni Mungu. Nishapata tu ofa ofa hapa nje. Ningekuwa hapo ningekula vizuri. Sijui kama mimi si ni mjinga. Ningepeleka Kioi kotini. Lakini nikajiuliza juzi, nikasikia wakitangaza Rish Kamunge ni director. Nikajiuliza, director kwani yule alikuwa amenipigia ni nani? Ama ni Rish alikuwa anatumia mtu kunipitia ni mtetee? Alikuwa anajua what was coming. Kitu ya pili,
Wacha nikwambie maoni yangu hapo. Huyu mama hata mimi hiyo time ya Rich kuletwa kotini, sijui huku kotini nyingine, huyo mama nilikuja kuona yeye sio yeye mkubwa. Rich amemweka hapo ika yeye ndio mdosi, lakini Rich ndio kusema.
Rish ndio mama yao, yeye ndio mkubwa.
Rich ndio kusema.
Hau ni hapo niliona ningejiingiza.
Rich ameweka ndio lawama isimpate.
Ningejiingiza kwa saizi ningekuwa nawekwa kwa Citizen. Ama watu wangekuwa wananikanyaga huku wakisema nimetetea Rish. Hajapeana bond bado ako Lang'ata.
Kwa hivyo bado wako ndani.
Hajaweza kulipa, ako Lang'ata.
Ameshindwa kutoa 5 million. Mimi nilikuwa naona ni kama alipowetoa.
Anaweza kosa ule mwingine alituibia mali mamilioni yako niibia of course, lakini aliibia mainvestor wa Facebook. Anaitwa Pasi. Ule alikuwa baka na ukimwi, lakini huku nje mtakoniwa. Pasi aliiba watu milioni 300. Kwa nini hakutoka hadi leo?
We?
Obinna alikuwaga anamchangia, ako ndani. Washa akae ndani, washa Lisha akae ndani siku mbili. Lakini pia DCI wangecheza kiwao, wangemwekea ile kitu ya hivi ya kushikilia watuonyeshe the age. Because pia the age of Rish has become
Oh, ile yenye unashikanga hivi ile mugshot.
Angeweka tuone miaka yake wamwanike. Kwa nini wanaanikaga wezi wengine?
Tuone ako na miaka ngapi?
By the way, DCI, kwa nini mnaanikaga wezi wengine na Risha mkoanika miaka yake? Tujue ni walini. Tondu alili she cannot be 20, 22.
She cannot be 22. Iko na hakuna miaka, si miaka wamedhogodha na huko kwingine miaka wanaekaga. Ako 39.
No, urakuhurira thimu.
Nani ananipigia simu? Sasa DCIO ananitafutia nini? DCIO WhatsApp.
Ule wa Lady Jacqueline.
DCIO Ananipigia WhatsApp. I guess anapiga juu ya magogona ya kesho. Ni kama wanasema tu lazima tuende watu waiko.
Unajua kesho ni 29th Githaiga, right?
Ni siku ilifanya mazishi ya Shira ndio wanasema waende.
Oh, okay. Oh, okay.
Sasa wanataka ilikuwa hii magogona ilikuwa ikuwe ile siku Shira alikufa date 16. Ika backfire, watu wakakosa kutuma pesa. Tena ikiwa group ya watu 150. Mimi naona tu watu wanaongea wanaongea usiku mzima, wanaweka memory hata watu watumi. Inawekwa challenge ya 100 wanatuma 300. Hey, na baka Lady Jacqueline ako hapo ndani. Baka Kanyari, hakuna mtu hayuko na Matirato ma. Wote wanasema twende TikTok. Matirato ma. Sasa ni kama kesho na DCIO ameshughulikia.
Guy, wanatuma 300, 200 hizo.
DCIO unajua ametoa giri tatu. Alitoa juzi. Na akajiweka kwa list na akadhani yeye ndio wa kwanza kutoa, akaweka jina yake DCIO number 1 3000. Akaweka number 2, watu wakamwambia we tumeshatoa 5 yako imeongezea 3. Unajua hapo anajua kuna list huko juu. Akaji sasa hiyo giri tatu ndio I think ana mobilize sana watu wakwe twende sherehe, hataki ikue ati watu wanaenda kuwekelea maua na ashatoa 3. DCIO usijali, washa iende na maji. Hivi tondu asili kazi ya Mungu mtu anafanya. Lakini
Kazi ya Mungu haina makosa.
unajua kuna mtu aliniambia Magda, kuna mtu aliniambia kwa mataga ama kwa harusi usikuwe wa kwanza kuchanga.
Hey, I swear.
Inaendaka hivyo inakuwa postponed. Haitarudi. We, mimi nilichanga kwa maharusi hazikufanyika. We. Sasa DCIO alikuwa anataka kuongoza list.
Lazima usome rada bwana.
Alikuwa anataka kuongoza list. Na pia hiyo group iko na ujiga ingine saa ingine. Si okay, wataniambia nimewaosha lakini si kuwaosha.
Hey, Yesu.
Siku ingine nimeamka saa 8 usiku. Mimi kuingia kwa group nikakuta imeandikwa list.
Eh, eh.
Samuel Githaiga, Githaiga wa chai 3000. Mwiti 3500. Baba Talisha sijui 3000. Ah, Baba Talisha kwa yani tumewekwa hivyo watu wanajulikana. Kioi 3500. Nikajiuliza kwani nimelewa? Nilituma pesa kaa nimelewa ama nini? Manzi wa Mombasa ana update nini? Manzi wa Mombasa ana update nini? Sasa juzi usiku nikauliza kwa hiyo group, sasa nilikuwa mrefu sasa. Nikauliza kwa group, iko wapi list ya watu wametoa pesa? Manzi wa Mombasa nikampigia simu. Haki TikTokers, vitu tunakuwa nazo. Nikapigia Manzi wa Mombasa.
Uko like sasa where is the real list? Cause hii nayo ni mapedho.
Nikauliza Manzi wa Mombasa, hii list iko na 5000. Kuna ile list wadosi ya TikTok wameandikwa ma 10,000 hivyo. Iko wapi? Manzi wa Mombasa akaniambia ilikuwaga anataka kuchemsha watu wato na hivyo tutiritwo hatujaambiwa, tunajiona kwa list. Mpaka nikamwambia usitugonganishe na raia.
Utasikia accountability.
Ilibidi nimwambie hapo usitugonganishe na raia. Usiseme nimetoa ngiri tatu. Unajua nilijiuliza mara nne. Kegithika ndanyue bangi ngĩgũrũka. How comes naweza tuma ngiri tatu kwa mtu wenye sijui? Ah, up DCIO. Ako hapa. Taki aturehere mucene wa group. We, hivyo ndio kunaenda. DCIO, watu waende wekee maua. Hiyo pesa imetosha. Ngiri tatu is enough.
Ngiri tatu inatosha maua.
Maua, tuchukue hiyo ya DCIO.
Yeye ndio Sonko.
Hiyo ya DCIO na ingine mbili hivyo tu imetosha.
Mnunue maua ya 5K mkaweke.
Maua imetosha, twende hapo tushikane hivi mapema.
DCIO, thank you for holding the mchango down.
Hi DCIO.
Eh, sweetie, mambo?
Poa, uhoro.
Mpaka amejichekelea kwanza.
Hapana, DCIO unajua.
Niko poa. Mbona unatuchekelea Githaiga?
Kwa nini wewe? Oh, mtu ashagagi. Mishago mtu ashagagi wa kwanza. Sasa yako ndio tunanua nayo maua.
Eh, aki Githaiga, aki wewe.
Nini nimefanya makosa? Manzi wa Meru amekuja hapa akasema hamtaki kufanya michango. Nikamwambia washane nayo basi. Twende tuwekelee maua. Stupid.
By the way, tupe mshene. Kunaendelea aje kule kwenyu? Tuanzie hapa sasa na update.
Tuko poa. Hebu nipande na hii account ingine.
The last time tuliwachana ilikuwa kitambo sana.
Hii sikusikii vizuri. Wacha nipande.
Eh? Toko tu.
Wacha nipande na hii ingine, na hii account ingine.
Sawa.
Alafu ukuje tupatie za huko kwenyu. Washa ashuke. Unajua huyu ndiye alikuwa nini DCI wa Jacqueline wa koti kuu. Hiyo koti bado iko.
Kwani alitoka? Kwani bado yeye sio?
Si bado wako, I guess bado wako. I don't know. Washa kuja tuambie. Nataka udaku, sijasikia, sijakuwa hapo.
Sinasikia alifungwa police station, ameshika watu ama bado ni
Alifungua police station.
ya TikTok?
Hii TikTok watu ni wazimu. Na unajua watu ni wazima tu, watu wakubwa wanafanya ujinga.
Wanafanyanga vitu zingine mpaka unashtuka. Content yake ni police station siku hizi nasikia. Ukileta ujinga na shindangwa, mbona we kwanza huku report Sonkei na nani na Karo waekwe huko ndani, wakwe customer wa kwanza wangewekwa huko kwa hiyo police station.
Walikuja hapa wakiwa warefu. Na mimi kwanza naogopa kuja. Unajua Magda, nikikuja asubuhi, nikuja saa 9, saa 10, saa 11 na kutaga watu ni warefi kwanza wa Amerika ndio inakuwa kwenye ni usiku. Na saa ingine unajua ni male, unajua pia wanapendaga aibu. Unajua saa ingine yes tunakulaga TikTok, lakini saa ingine manatuibisanga. Mtu amekuja hapa ni mlevi, anatuandikia tu ma comment. Juu ako na level 36, anaona wengine ni mai. Leo ni hanaeta kihi. Mimi nikage kihi, niko hapa na tu nikisoma message yako. Eh? Nikisoma message yako na unaandika wana. Can you imagine? Karo anaweza kuja hapa aandike na comment na repeat na repeat na repeat na ni mrefu shakali. Ukipandisha Soin K anakwambia Githaiga. Lakini juu ako na $2 unabebelesa hivi, unafanya fanya hivi. Unajua tunafanyaga hivi. Saa ingine unafanya fanya hivi, mam stay around hivyo.
Unawasugua sugua githori.
Sasa saa ingine inabidi wakinikuta nikiwa mrefi na watuma sakahora. Kama Soin K hiyo siku alituma nikiwa mrefi. Wacha msijifanye hatuwafanyagi hivyo guys. Hata comment section msijifanye hatusimpingi. Si tunaongea mpaka kizungu. Msijifanye hatusimpingi. Si tunasemaga tukiona Amerika tunaongea kizungu. Tunasimpingi sisi wote. Lakini it is very wrong.
Hata sisi wenye tuko Amerika bado tuna simpingi.
Alafu it is very wrong unakuta watu wanasimpigi.
Wasikudanganye.
Kwani watu wa Amerika wasimpigi?
Watu wanasimpingi huku, watu wasijaribu kujifanya. No one is special.
DCIO uko tu tukuje tupatie wewe tupe chai ya Sakaja na level 0. Unaitisha chai ya governor na uko level 0. Sasa nipatie hard hat hata nikishikwa nijue at least ulinipea kakitu
Ulitokana na kahata.
from your pocket, hata nikishikwa naweza toa cash bill. Wewe uko level 0 unadure wahuthira ng'oli TikTok na uko hapo ukidemand. Unademandia nani saa 5 usiku? Si unyonge ulale. Wewe unaniuliza chai ya governor. Yaani mimi nikupee chai ya governor saa 5 usiku na uko level 0 watu hutaki kunipea coin mbili.
Hata kahatmi.
Shwari. Hata kahatimia, hata nikishikwa nitasema at least gift wangu aliniuliza, mami akiweza sema Githaiga tupe chai fulani, K tupe chai fulani. Lakini level nao ndio wanajua kuitisha na gufu. Kwanza wanaitisha ya wakubwa. Chai ya governor.
Hiyo inakuanga kama wizi wa mabavu.
Hey, that is so wrong. You cannot ask chai ya high class na hata utaki kunini. Ah, good. DCIO tupe motion ya kwenyu kwanza. How is the court?
Hey, my brother, how are you?
Hey. I'm fine. Tupatie update ya vitu zote. Koti iko aje? Ehe, alafu mchango iko aje ya kesho?
Okay, koti iko poa. Inaanza officially next week. Police station ni bado ina run 24/7. So mwenye ako na kesi tafadhali leta kwa police station. Maybe umekuwa umereport kesi na imekaa for a long time, hujashughulikia, niko hapo kukusaidia ili upate justice. Yeah, so far tuko na successful cases mingi sana yenye hata sitahesabu na zenye bado ziko kwa mikono yetu ni mingi sana. So nashukuru Mungu kwa hiyo.
Ehe. Na pia uwaambie wakuje march kesho. Uwaambie polisi wote wakuje march yetu Monday. Tuko na march Monday.
Oh, uko na match man.
Eh, kata ramenya.
Sawa sawa, that's
Unaambia wakuje ngojea kwanza DCIO gaka ni kageni ati uko na police station.
yeah, kuna police station.
Ehe, mtu anakuja unaandikisha ubi.
International police station. Huh?
Eh?
International Police Station ni ya country zote.
TikTok International. Ah. Mimi nataka moja ashike. Kwambia nitakuja kuambia kwanza. Ah, guys, tuko na police station. Magda sifugu, Magda niliacha mnafungua koti. Hiyo koti siwezi kuja. Niliona huyo judge pia si mzuri.
We, ujasikia huyo jaji venye ameniokotanga wewe kwani Githaiga washaika we.
Niliona
Uko nyuma.
ashakuokota. Ule wa Uganda ule alikuwa amekufa.
Aliniokota msee. Aliniokota akaenda side ya Dianarose, wakapanda huko juu ati wakakaa hapo juu, ati sasa ati ananicharaza, nikamlenga hata sikurespond.
Ah?
Sasa leo nilimguza tu kidogo, nikamwambia na hiyo matako yake kubwa inakaa kama mzigo imefungwa vibaya juu ya baiskeli, anikome.
Na unajua haka kasichana kalikuwa kakamejiua kanataka mshango. Ni keyuragi.
Wacha nikuambie, wacha kegohe mushene. Huyo msichana mimi nilimcall out juu ile siku walikuwa wanafanya mazishi ya Otuoma huko.
Ya Otuoma, mimi niliona kama ni mchawi.
Yes, alipanda Githaiga akaenda akasema huyu kiwete, ati huyu cabbage mlete hapa nimpige kofi.
Yes. Imagine. Surely.
Nikasema wewe unajaribu kukuwa judge.
Anataka Wakenya wamsupport kwa hiyo koti yake.
Exactly.
Surely.
Anataka Wakenya wamsupport na anaenda kutukana maiti mtu amekufa
Unatoka Uganda unakuja unaingilia vita ya Wakenya unatukanana hivyo vyote.
na unafikiria sisi wa TikTokers don't care about you anymore.
Nilishtuka hiyo siku.
We have cancelled you.
She texted me, this is the new judge.
Na kuone kwa Githaiga ni kuone kwa hiyo koti yake, walai Mungu moja.
Nilionea 18 huko. Guy, hata siwezi kanyaga hapo. Yaani mtu alisimama hata Diana ni Mkenya anaweza hiyo wanatukanana na Otuoma yani.
Akwende huko, yeye ni takataka huyo mwanamke. Ana force kupendwa hii TikTok.
Yaani takataka imetoka Uganda, sijui ni wapi.
Imetoka takataka imekuja 5 minutes huku, anakuja kudisrespect Otuoma na hakuna kenye Otuoma hata Rachel hajaimfanyia kitu.
Wali. Wanatukanana matusi mbaya.
Anataka kupendwa kwa mkundu.
Ni kama mtu amekunywa kairasi. Unajua kama anyuete kairasi.
Imagine.
Ati let me tell you, let me tell you.
Kwanza alikuwa ananicharaza na cheka, alikuwa ameshika kapisto kengine kadogo.
No.
Ananiambia ati nitakupiga risasi ya matako. Niko like motherfucker, uko Uganda, niko America. Panda ndege ukuje unipige risasi.
Wako na bunduki gani hao? Wanatumia zile bunduki zilikuwa zinatumiwa Mexico 1902.
Imagine Uganda. Imagine them ako Uganda ananiambia Magda nitakupiga risasi na katoe pistol.
You know, mimi niliona hiyo live.
Niko like my friend, niko America, see we have real guns. Mimi naweza nikakupiga risasi ukufe.
Mko mpaka na nuclear. Mwere mwena nuclear. Uko mpaka na nuclear.
Twena kinya nuclear.
Uko na nuclear.
Yani mtu amekuja hapa 5 minutes mavi haijafika siweji ya TikTok anani address.
Eni.
Imagine chokora.
Hata yani sijui. Na anarukaruka, uliona kama amekunywa. Na mimi sijui kwa nini watu wakijoin hapa kwa Diana ni kama wanaachaga akili chini, wanapanda bila akili. Tondu wali.
Akili yake amebeba kwa matako, hakuna akili yako nayo.
Tell me why. Tell me zake na kama iko kwa matako.
Juu angekuwa na akili kama anataka kujulikana TikTok, angetumia akili kidogo.
Na ndagĩkwo riume ahũthĩre mũtwe. Tondu tell me why alikuwa anarukaruka. Mimi I had that nikaona mtu anararama. Kama hutaki vita toka.
Mpaka mtu aliniambia anararama kama hipo. Alikuwa anarukaruka ati Magda Harris, wewe Magda Harris.
Ah. Ah.
Nilimlenga kama umbwa. Mi siwezi address mtu.
Mimi nilisikia akisema Otuoma, Otuoma, nakwambia leo ni siku ya Otuoma. Nikashangaa kega akagurukire. Mimi nikashangaa watu wakikutana na huyu mama anawapeaga dawa gani kwa kichwa?
He's very daft. Aliambiwana emotional intelligence akashinda kizunguka huku. Hana akili.
He doesn't have. Hiyo ni kama wewe ni mtu mzima alafu unakuja na hakuna kitu baya kama kukuwa mjinga in public.
He does not have.
When everybody is sasa watu wanakuona ukajiga.
Imagine publicly dumb.
Yeah, wanakuona funny. Yeah, you look like I'm mwenda wa simu. Nao kalitumiwa hivyo kakawashiriwa puguru kakarumo.
Kalitumiwa sasa, kameachiliwa huko nikafala akana mtu saa hii nacheka. Black Cinderella nacheka, we ni fala.
Wacha kafungue hiyo live yake na watumia bili 200 esi.
Hey. Ulirukwa kipetero kiesu manze. Hey, hey. Umebaki tu hiyo na hiyo matako yako ya kunuka.
Because people understand. Unajua watu wana understand. Unajua hata kapunye kasa ingine.
Amebaki tu na matako inanuka, hakuna kitu ingine amebaki nayo.
Kapunye saa ingine bipolar inarukaga, anaruka kichwa. Lakini huyu msima msima, mama mzima umekula matoke, matako imekuwa kubwa, si kichwa imeruka. Unajua kuna ile tunaelewa. Tukiona akina nani wakiwa akina Bogu wakionyeshana bora huko nje, ni mitwe rimwe mitwe ninaruka. Tunaelewa. No, let us be honest, hiyo tunaelewa. Lakini for sure, wewe umeingilia vita si yako, umeanza kuzurura kila mahali, unarukaruka, unaingilia, unakaa kama wewe ndio main character, ni kama wewe ulikuwa kwa wife ya Recho, ni kama you had a date with Otuoma. Yo.
Ni kama Recho alimuibia bwana, you know.
Yeah.
Ni kama ulioshwa mboro, umbwa wewe.
Na unajua huyu anatukana wenye wamekufa.
Matakataka.
Hata yeye alikuwa amejiita maiti. Na anakuja.
Imagine mkufi. Mtu mwenye alijisema amekufa anatukana watu wamekufa.
Kuongea ukweli Cinderella.
Wenyewe tu ni mkufi.
Imagine mtu alijirecognize na wakufi anakuja. Na anakuja kufanya uchawi, lakini usiku they were doing uchawi. Kuongea ukweli.
Ni ukweli.
Mimi TikTok hata kama mtakange niseme mambo mingi, hiyo ilikuwa uchawi. Hiyo ndio uchawi.
Hiyo ilikuwa uchawi, pure witchcraft.
Kuna wachawi huko TikTok. That is witchcraft.
Kunao.
Kuna there are people who support witchcraft. And then nawaambiaga mahali yote kuna roho safi na roho takatifu, bado kuna roho chafu. Maroho chafu na roho za uchawi. Na ndio it is very crazy kama uko na akili timamu unatumika kufanya kazi ya uchawi. Kublock Githaiga saa 9 usiku badala uombee bwana yako.
Hiyo ni uchawi by the way.
Badala uombee bwana yako, bwana yako ni mlevi.
Okay.
Badala uombee bwana yako, wewe unakuja yeah, surely hiyo ni uchawi.
Hebu ni mute.
Hiyo ni kuteka pateke uchawi mama. Mungu amekuweka saa 8 usiku, amekuweka awake. Watu wa JCM wana fast, makanisa zingine wako kesha, wewe uko TikTok una report Githaiga. Is that not uchawi? Saa 9 ndio mashetani yanapigana. Tafadhali pigania familia yako, especially women. Ni vibaya sana nikiona mama wanabebangwa kama gunia huku na mnabebeka. Kwanza mimi nikisikia Magda, mimi nikiona watu wakikuja kuniambia tunaitwa na nani na tukananga. Ati uko huko unaniita nikiwa live. Watu wakuja hapa waniambie unaitwa na Magda, unaitwa na Magda, waulize.
Una block watu kama hao, watu hawana akili.
Na waulizanga, kwani nyinyi watoto? Kwani nyinyi posta mnatumwa mnakuja kutumagwa mkiwa live. Yaani mko chini mmekaa chini mnatumwa.
Ni kama hawana kazi ya kufanya.
Shwari. Shwari. Yeah. Ladies and gentlemen, mimi sina chai Magda. Mimi nilikuwa nimekuja.
Mi sina chai lakini hebu muni follow guys.
Wapi follow?
Naomba followers.
Na Magda mkuje kwa mashi yetu, tuko na mash Monday saa 3.
Tutakuja, usijali.
Kwanza nimetake personal sasa because everybody has taken it personal. So hata sisi wacha tuitake personal. Hata siku ana kazi ya hiyo mash. Tuitake tu personal hata sisi. Kwenda naro.
Tumeitika wito.
Guys, we have a match. Tuko na mash na mutike wito date 31st saa 3 usiku. Tutakuwa hapa na mali safi.
Githaiga, usijali, we will support you. Na Githaiga, thank you for allowing me to come up on your platform. I appreciate you.
Thank you. DCIO.
Wacha nishuke.
Sawa my dear. Bye bye.
Aya, poa Githaiga, good luck.
DCIO. Kuja tupatie udaku ya mataga, ya nini ya makubusho.
Tuihamwe.
Yes, my brother, how are you?
Ni mimi na hanga ama ni wewe? Makubusho.
Yeah, kuna ile makumbusho kesho na first of all ningependa kualika kila mtu, tutafanyia pale kwa kaburi mahali Chira alishikwa. Ni kuzikwa ama ni kuzikwa? Kiswahili ni ngumu.
Kuzikwa.
Yeah, so Githaiga, unajua ni msoga.
Sasa unawapatia direction, watu wanakuja watapitia wapi? Guys, so tomorrow is when we are having Brian Chira's memorial. Chira is the greatest TikToker to ever live, you know? Yeah, the greatest of them all was Chira Brian. So, 1 year since he left us, we are going to have his memorial Makubuso. Is 1 year na inakubuswa kesho. Kesho kama uko around Nairobi, tunakumbushana. Watu wa Nairobi, kama unaweza kufika tafadhali twende. Kama unakumbuka kule kwa Gatundu, kama ulikuja Mataga, twende jameni. Tunakutana huko kesho. Okay? Boosting Groves. Na nyinyi hizi mambo za Boosting Grove, wacheni kunipea pressure na magames. Hii si magames international na mshida hapa mna. What is wrong with my Boosting Grove? Game iko Monday. We have to wacheni pressure. Timu Githaiga ni nini baya na nyinyi? Tutikoragwo na pressure. Ni nini baya? Ni nini hisi mam? Excuse me. Kwani mnaogopa kusidwa? Kwani mnaogopa kusidwa? Ni nini baya hii mnaandika Boosting Grove? Tunaongea mambo ya matanga kesho, watu wanaandika Boosting Grove, Boosting Grove, Boosting Grove. Tuongee mambo ya Githunguri. Githunguri, sorry, kwa ni Githunguri. Tunaenda Githunguri kwa makumbusho, okay? Wananiuliza mambo ya shokora. Sijui nini mna copy paste. I hate when I see an adult copy paste something. Muso Kevo Kimani, behave your age. Nachukia sana nikiona mtu mzima akicopy paste. You want me to get your attention? Are you gay?
Ayugi, unataka nipate attention yako? Kimani. Niki Kiuru. Kefo Kimani. Niki, why you looking for my attention like this? I'm a single mom. Okay, even if you're a single mother, nyonyesha mtoto, wacha kushinda ukicopy paste. The fact that you are a mother should tell you should be a good example to your daughter. Imagine mtu akijua mama yake ako TikTok akicopy paste, agadanona, agadanona, agadanona. Kaa chini ukunywe chai kama wengine. Sasa imagine mtoto wako ako hapo anaandika homework, anaona uki copy paste, copy paste, copy. You're not a good example. Hmm? Saa ingine nawaambiaga tabia mnafanya hapa zinapata hata mpate mabwana. Hapa kuna wanaume wa Amerika wanatafuta wasichana. Wakiona unashinda ukicopy paste kitu, utaona wewe ni bogorara, akuonali. Utaishi kwenda kwa Ezekiel, Pastor Ezekiel, ukisema huna nyota, utaishi kwenda Kasarani uombewe na akina Kathy Kiuna mpate mabwana. Lazima ujipresent vizuri mbele ya watu. Hapa ni kama Tinder. Hapo unapitia hivi unapata mbaba. Umesikia wanaume wangapi wamewekwa na wamama Amerika hapa TikTok? How many? So many. Wacha niwaambie hizi magari unaona hapa za TikTokers. Hizi magari 90% of them they are bought by American women. Hizi magari za wasichana TikTokers, 90% of them they are bought by American men. That is the truth. Lakini nyinyi utashida hapo comment section kila siku. Kila siku na copy paste. Uko uma level 0 li. Hawezi toka level 0 ukicopy paste. Lazima ukae na cap. Enda town pigwa picha ya 50. Enda kuja uweke TikTok, Ken akuone achanganyikiwe, akuwe wako, akutumie Lion siku mbili upate ya kutuma kwingine. Mimi nawashanuaga, but you people hamtaki kushanuka. Ndio mwana dauti dau mutule ugaga amti mtapa. Na unashinda ukicopy paste. Surely una copy paste mwaka mzima. You are copy pasting one year. Don't copy paste one year. Wasichana wanakuja juzi wanaolewa. Hana Benta anageuza RBO, anawashana na RBO, anawashukua. Yani ni kama akona spoiled of choices. Yeah, spoiled of choices. Ladies, is how you behave here. Na nakwambia saizi Hana akiashana na huyo mkisi wake, anaongeaga soprano. Atapata mwingine, atapata Amerika ama Canada ama huko kwingine, mundu inaambia mundu rakweka nyamu. I'm telling you. Hii kushidaga ukicopy paste maneno hapa inatumaka wanakuona kama wizumbi. Sasa utashidaga hapo ukiomba unga. Hey, Githaiga nisaidie unga. Githaiga nisaidie unga. Githaiga nibaie breakfast. Githaiga mother of two. Unaniambia nikubaie breakfast in this platform where Americans are passing. Surely you have the experience. Wewe si kama hawa wasichana wadogo. You have the experience. Karia hawa wanaume, fuata inbox. Ingia DM. Usione kama hawaingiagi hawa wasichana, wanaingiaga. Na wakikuja live wanakujaga na bra. Ni moyo gutega, wanaweka matiti nje hivi, wanaingia live. Na tufinyasa tuko hapa. Wanaweka kwanza hapa kwa modonyi. Mtu akiwa Amerika, mkisi akiendesha hivi train, akiendesha zile maroli, akiangalia hivi, anaona nginya anoe. Eh? Msene hawa wasichana wanafaka biker short ni joto. Utio lugha ni Kenya. Ni kwendia, ni kutega. Lazima uchacharuke. Kama sio hivyo mtakuwa mnaishi kusikia vibaya watu wengine wakifanyiwa shopping ya ngiri 50. Hii Kenya hakuna mtu alikuja hapa. We, Nairobi hado ni kwethera. Na hata hawa wameenda Amerika, hatuwezi enda sisi wote Amerika. Hiyo kidogo wako nayo unafuruta. Githaiga anapaga match once in a while, anavuruta madoras. Wewe ingia kwa inbox, vuruta madoras. Tusaidiane, hii Kenya maisha ni gumu. Hii Kenya maisha ni gumu. Ukipata nafurahia, nikipata unafurahia. Ni aitu, ti andũ angĩ ni aitu, furuta. Furuta mpaka akuwe bwanako. Ai. Nikinyui, furuta, furuta kidogo. Mimi am happy, wanaume huku wamefuta magari. 2 days ago akina Tisian walikuwa na magari. Walikuwa mnasikia siku hizi mama, mmesikia mpaka ma evidence wanaleta. Guys, chanukeni. Chanuka, chanuka. Mimi sitakai kuona timu Githaiga mkae hapa mkikaa kama mmekalia bogorara. Nataka kuonaga mkipoint hivi naona marevo 20, marevo 10, marevo 50, marevo 60 hivyo. You know, mumejajaruka. Sitaki kuona watu wanakuja hapa na malida, mnaweka profile picture maguo zinakaa dera. Yaani nguo, yani hey. Onakorwo wĩ mũkũrinũ shwari, kuna ile mafirifiri mzuri. Kaa smart. Hata Ken akifinya hivi kamera anaona mzuri. Lakini wengine mnakuja na password ni kama huku ni kwa kapunyi. Mutikoke na mapasword, hakuna kublock.
Kuja kama unakaa ng'ara vizuri. You see these girls? Yes, with the best of your photos. Wanakuona wanapenda. Akiendesha hivi anashangaa. Me, I'm telling you, the secret these girls use, hakuna wanaendaga ati maridi, hakuna nyota ati kwenda kuweka shupa ndani ya shupa, shupa ndani ya bahari, hapana. They know how to tega. Mimi nawaambiaga nishaikuwa maraya, niko mpaka na certificate. Vitu zingine nawaambiaga, si because nawaambia mkuwe maraya, lakini naweza wasaidia kutega. Hakuna venye utapata mtu wa Amerika akwambie ks, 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 ati mume mwema anatoka kwa Mungu. Hey! Mgoje tu. Mgoje ugoje Mungu. Ate kwa barabara ks, ks, andũ a nduthi nĩo marĩtũraga magwĩkagĩra ũguo. Ni uke witu mekuja hapa angalia. Nani huyu ana gift Githaiga? Ehe. Ehe. Anaitagwa nani? Steve Nice. Ehe. Ehe. Sasa uliza Steve Nice yako Kenya. Wale wajaja washa chop my money. Washa chop dollars. Na usisikie huruma, huruma ni estate. Sasa hata aendesha ndege apate madola ingine. Eniki. Wewe utapata ingine next year tena wakati kama leo akikuja tena. Ni kama tu wazungu, ni kama wamekuja holiday tourist. Take advantage. Unaonaga watu TikTokers wana shida airport wakiendea mama wa Gulf. Mnadhani ni kuwapenda? Mnadhani ni kuwapenda? Tidamugira thaa 5 cia ũtukũ. Saa 6 usiku unakuta Baba Talisa saa 7 usiku ameendea kasichana kametoka Gulf. He's my fan, he's my fan, my fan, my fan. Wewe. Wewe, watu ni kujajaruka hapa nje. Watu wanajajaruka, ukipata kuvuruta vuruta. Vuruta, mimi hiyo na supportigi 100%. Na watu si ati wafurutagi, si unaona wanafuruta. Nani afurutagi kwake? Uliona Kizi? Kizi ana double deal. Kizi alikuwa na Tisiani na Degwa ana double deal. Na ni wa Amerika hata hajai kanyaga Kenya. Anaongea, oh, wewe na wewe umaliu, hea ni musene. Shuka hapa tupeane mushene. Na ikale no haha. Ah, Ameda anapiga kelele. Mnasikia ilikuwa na kelele. I'm telling you, unaona vijana wadogo wana double deal. Mama ako na miaka 39 lakini anavuruta, anavuruta, anavuruta. Huyo mama hata hajui Kenya ni wapi, hata hajui ni akina nani wanapeaga pesa ngiri 300, lakini si aliwapea. Ngai mwathani ndina mbea nyumba. Ngai. Haki ya Mungu niko na panya kwa nyumba. I have a rat in the house. Mimi huyu mzee hata kama nilioleka. Hey, hata kama tunasemaga tuwashe wasasi tunaenda kuoleka. Ni ndiahikaga mbea-inĩ. Ndiahikaga mbea-inĩ. I'm telling you. Na saizi TikTok ni ladies and gentlemen. Si kila mtu anavuruta kwake. Wamama wangapi mmesikia wakisema wanapeaga Kioi pesa? Mimi wangapi nashidaga hapa nikisema huyu ananibaia hii, huyu ananifuruta. Furuta. Wacha kuja kujifanya ng'ombe comment section. Kila siku hanaga ng'ombe. Wĩra waku nĩ kunyua cai wathi ũgakoma ũhũti. Ati unakunywa chai unaenda unalala. Kiki the boss queen ako hapa. Mtu anishe. Wamuona mwĩre Kiki nimelala njaa. Kiki, you shout, talk English. Talk English. Jifanye ifa. Nyinyi mkoragwo ndĩ mũhana atĩa? Na hii ndio hii mko level 0 mnaitisha Sakaja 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 na level 0. Ukauma hau rĩ no mũcene wene ũrenda. Ah, jichanue, chanuka, toka, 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 toka hapo. Hi Kioi. Kioi is here. Ah, ashakuja. Haya, Meru Pretty pia ako huko. Meru Pretty, wewe huko. Mimi hata siangaliangi box yako. Wewe kwa nini unaambia watu umenitumia noe ya mtu?
Githaiga. Ai, basi nimetuma ya Liz Magana.
Mimi hujanitumia, mimi usinitumie vitu zitanichafua roho, hakuna kitu nimefungua sijaona.
Si kukuchafua. Tunatetea lazima babe, sahii tunatetea Obinna kwa sababu Obinna ndiye amewekwa chini. Tunakanyanga huyo mtu mbaya sana.
Nipe udaku, ehe. Meru Pretty, hebu pada. Moderator saidia kupandisha, moderator nashindwa kumpandisha.
Nakwambia hapa kama mtu ana level, si mtu ana shout huku chini. Eh? Hata comment
Githaiga na kutulia. Githaiga.
mtu ana shout huku.
Ukiwa na level 0 utang'ang'ana.
Yaani nauliza hata mimi mwenyewe Githaiga ani notice na shout huku chini karibu. We, hii ni vibaya.
Ah!
Haya, nipe udaku Kioi. Pole Merupriti, welcome.
Eni, welcome Meru Pretty.
Sasa Kioi, sasa umepotea Kioi.
Nilikuwa napigana na Rish Kamungu na
Nimeona umeshinda. By the way, congratulations, umefanya kazi mzuri. Nilikuwa nataka kuambia Githungati wetu atafute bodyguard.
na bado ngoja Jumatatu. Na Jumatatu ninaanika pia mtu mwingine anasumbua Githaiga.
Eh? Nani anasumbuaga mimi? Anika. Anika.
Githaiga, usijifanye mjinga. Si nimekutumia inbox.
Sijaona. Okay, nimeona ya mtu ule wa Mombasa.
Mimi haya tuende moja kwa moja mpaka kwa Obinna.
Huyo wa Mombasa ukitaka kuanika saa 3 usiku uniamshe. Naweza taka kuona.
Sasa hii mwaka
Naweza taka kuona kama uko na yake. Tuma. Tuma hiyo nitakuja mwenyewe.
naenda ku
Hiyo mimi mwenyewe nitafungua Telegram yangu. Nitafungua Githaiga Telegram niweke.
sasa Githaiga, niko na idea.
Sasa kwa Obinna, kumeenda aje kwa Obinna?
Hebu ngoja kwanza, nataka kuomba idea kwako because mimi natakanga kutembea na wisdom. This is what I thought. Nimeamua kama mbaya mbaya, si nimeanza vita na mtu mmoja. Wacha vita ikuwe ya kila mtu equally. Hawa agencies wote wanapeleka watu nje, wote tuwasanitize wote. Kama ni kufunga wafunge kampuni ama
Nilikuwaga naona kwa Facebook watu wakisema kwa Rish senye ameshikwa, naona ma comment section wengine wanasema mimi nikikumbuka Betty ameniibia, mimi nikikumbuka Abui ameniibia, mimi nikikumbuka. Kila mtu ako na makasiriko na hao watu. I think it's a very big group of people. It's good to deal with them all.
yes.
Yes.
Na apparently tukiongea ndio tuende kwa Obinna, tukiongea kuna mwanamke anakuja next, anaitwa wawili, mmoja anaitwa Betty Karanja amejificha, anaitwa Betty Karanja amejificha Shajaa. Sahii wanaenda party leo usiku, ako Dubai. Ninaanzisha kesi yake ya 680,000 pamoja na wengine wote. Alafu ya pili anakuja ni Airmal Solution ya Lilian.
Yeah.
Huyo mwenye anatusi watu baada anajifanya mkali wa matusi. Wacha twende one on one. Wacha twende one on one.
Lilian ni nani? Lilian, karibu nikuulize, Lilian yule niliona akitukana watu siku ingine. Kuna mtu nishaiona akitukana.
Anatukanaga watu kwa live sana.
Na sasa kwa nini wanatukanaga watu ama agent?
Tunajua what they do, this is what they do. Githaiga, this is what they do. Let me just discuss the reality here. Anakuja anadanganya wale watu, unaona wale watu wamekoniwa hapa. Trust me, they are naive. Yani anaenda na fetch mtu, anakuja anamleta hapo, ako na brokers. Akimleta anamwambia kila kitu iko sawa, alafu wanampanga vizuri, wanamwambia we are going to a certain nini mahali fulani, na ujue ukifika huko kazi iko well connected. Alafu anamwandikia, anamwambia utaenda na kwanza, utaenda na visit, lakini ukifika huko unageuziwa kila kitu, wewe kuna mtu wetu huko atakuconnect. Unanielewa? And then hapa police station ya Central Police Station wanakuanga wako connected na wa agencies karibu wote. Sawa. Sasa hata ukipeleka case
Juu kwa nini hawashikani? Kama alishika Muge, si watu wameongea mambo ya Rish Kamunge for more than 2 years.
nikwambie, kwa sababu Rish Kamunge hakuwa anashikwa kwa sababu alikuwa na wale watu wanamtetea. Kama Githaiga hatuku fight to the core. Umesikia? Hata leo asubuhi wasichana walikuwa wananyimwa kuingia hapo milimani.
Mimi nilikuwaga nimeambiwa nikukanyage siku moja.
I had to go to milimani.
Nishaipigiwa simu nikukanyage, nitetee Rish nikukanyage. Ati umekuja kuwekelea kesi.
Unikanyange?
Yeye nishaiambiwa, nilikuwa nawapatia hiyo udaku saa hii. Nikashtuka. Nishaipigiwa simu na mtu akaniambia ni boss wa Rish na anataka nikanyage Kioi juu Kioi anaekelea Rish. Sikukanyaga lakini ningepata kitu.
Okay, mimi hata Githaiga ungenikanyaga bado singenyamaza. Sikiza nikuelezee.
Sikuwa najua hii kesi ni serious hivi.
Na
Unajua mimi sifuatagi udaku ya my agency.
unajua total numbers ya watu ambao ina confirm sahi as we speak right now tonight ya Rish Kamunge 201.
Kanyaga, peleka ndani.
200 201.
Ndani ni vibaya sana mtu kuwa hivyo.
And now wacha niseme tu hapa wazi ndio Rish asikie because najua ana watch. Rish is the next Khalif Kairo. I don't want to demean Khalif Kairo, but I want to mean the same method inatumika kwa Khalif Kairo will be used. Mbili tatu mingi tena.
Sasa kunaenda aje? Kumeenda aje na Kamuge?
Ameenda akapatiwa bond ya 5 million.
No. Ametoka.
The first The first sijajua, sijafuatilia the first slot, eh. Na sasa Jumatatu tena naenda na second slot. Na namuanika hiyo hiyo siku na naenda DCI mimi. Alafu twende mpaka tufike watu huu 20 slots. Tukisema 5 million, hata kwa na pesa mingi, hata 5 million for 20 slots, I will be smiling at my chair. Sawa?
Ah.
That is it. Now about huyu Liz Kamunguna, huyu anakanyanga Obinna, anataka ku blackmail Obinna.
Oh, sasa kwa Obinna, ebu take us like people who don't know what is happening in the case of Obinna. Ebu take me slow. What happened in Obinna's case? Twende nalo.
No, because I'm going out, I will send you a WhatsApp, but let me just highlight.
Niambie haraka haraka. Basi ulitumia hata mimi nikakunywa kakuru. Akiona kenye nilikuwa nakunywa na hata imeisha hakuna kitu. Kio hiyo ni niko favor nimewekwa kwa Wamasai huko bwana.
Sawa, do not mind. Sawa, sawa. Do not mind. 3K on me. Don't mind. So listen. Obinna, what happened? Kuna mwanamke alikuwa anasemekana yeye ameweka Obinna anaitwa Liz. Na Obinna juu hakuwa ongea the side of the story, ikabaki kwamba aliwekwa. Na tukakubali kuwekwa sio mbaya kama umepata.
Huyo Liz ndio alisema ameweka Obinna.
Yes, yeye ndiye alisema.
Eh, nilikuwa nawapatia tips. Eh?
Sawa?
Eh?
Alafu huyo akataka akamanipulate na aka blackmail Obinna mpaka Obinna akatoroka kwa nyumba akawacha kila kitu.
Ah, kwa hivyo ni ukweli, kwa hivyo ni ukweli kwanza alikuwaga amewekwa.
Sasa no, actually no. Wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha mpaka V8 yake.
Ala, na ndio tunaiendea sasa.
Eh, hapo kuna maneno ehe.
Ah, sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia Peter Kioi, na uko na kamba iko empty ni kuanikie mtu. Nikamwambia niko na kamba na miti, unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz, amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu mwingine akanitext akaniambia Peter K, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, uongee online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku. Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screenshot ya OB vile nilitumaniwa, Obinna akakuja akaiongea, akaandika, akaongea mahali akaandika. Kuandika nikaenda kwa comment section nikamwambia hii chai umeserve mapema na nimepatiwa jana. Akaniambia post kila kitu. Sasa si mimi nimepost. Sasa mimi nasikia saa hii nduru huku.
Na sasa hii madeni seuse, huyu naye msichana ni ng'ombe.
Oi. Eh,
Seuse Range Rover.
unauza kitu sio yako.
Inoko misina. Inoko misina.
Wacha nikwambie. Okay, na I promise you.
Sasa hivi amebaki na madeni aki wasichana.
Sasa amebaki na sasa akakuja akasema Obinna ni Mirayas, nikamsikia akisema Obinna ni Mirayas. Sasa nikakwambia wacha nimkumbushe aliwahi kuwa Telegram. Nikakutumia hiyo video akikunurua mabuti. Si nimekutumia?
Obinna alikuwa anakaa na msichana anakunurua mabuti Telegram. Yo.
Ah, hakuwa anajua kitu.
Si mnitumie hata mimi nione hiyo video.
Kama iko na kutumia sahi sahi Meruprit.
Sasa mimi nime
Hey!
Githaiga. Githaiga, si eti kama iko, si uko nayo?
Chai ni tamu. Eh?
Si uko nayo?
Sijaona tumetext tena nikaingia live kama sijaangalia. But I will check.
Angalia WhatsApp, angalia WhatsApp yako iko hapo.
Ah, nataka nitaiona.
Nimemkumbusha. Nimemwambia wazee ukumbuka. Nimemkumbusha kwamba ashaikuwa huko.
Tuituma wapi guys? Sio video tuitume wapi? Tuambie muitie iweke kwa kwenye mtaipata Central please.
You know me, I don't do expose. Unanijua kuanzia kitambo, I don't do expose as such.
Basha tutaweka, mimi nitaweka na sinishri si yangu iliekwa.
Weka wewe.
Ni bora yako iliekwa.
Eh.
Wewe Kioi sinajua venye bora yako inakaa. Ah, bas. Hata yake Telegram huko Twitter kwa PT.
Iliwekagwa. Sawa.
Nitatumia muitie atume Twitter.
Sasa what I'm doing.
Hapo ndio kila mtu aone. Eh.
Sasa Githaiga, sasa Obinna ameongea side of the story. Do you know what the lady wants now?
Anataka kuleta another blackmail ati sasa nani huyu nani demu wa Facebook ati anyang'anywe gari
Demu wa Facebook ni kale keusi.
na
Kale kadogo.
Wewe ni nini hiyo ni texture jamani.
Okay, ni text hata mimi ni mweusi, I mean, there is nothing wrong with that. Hata mimi ni mweusi tu.
Au
Ngojea, ni sawa tu. Mweusi.
ukisema ni keusi ina sound funny.
Ah, yaya anasautiki aje, si ni funny hata si ni comedian. It's not bad to sound funny when you are a comedian. Sasa twende udaku kwanza. Leo hii timu wa Facebook amenyang'anywa gari. Gari gani? Ile alinunuliwa na Obinna.
Eh,
So huyu, hey, this is interesting. Kwanza ali blackmail Obinna, akakuja kusema amewekwa.
yeah,
Ameweka Obinna.
yeah, yeah, yeah.
Akafukuza Obinna. Akawashwa na fileti, akawashwa na nyumba na kila kitu.
Eh, yeah.
Madeni ikatokea. Tena anataka demu wa Facebook anyang'anywe gari.
Yes.
Is she the wife of Obinna?
Sikiza nikwambie, haya na mengine mengi utayapata tarehe 15 atakapolipa deni ya kwanza, ndio niweke kila kitu paruanja.
Aya, we Kioi utaenda kumtoa kwa Obinna kama nani?
Simtoi, mimi sijasema namtoa, usikia yuko kwa Obinna.
Oh, kwa kuanika.
Ni Obinna, auelewi Githaiga.
Kuanika, anika tu chai tukunywe.
Sikiza, iko hivi.
Chai tu, oh, nilikuwa nadhani unasema utamtoa kwa Obinna.
Sikiza, ni time ya Obinna kuongea his side and now I am standing with Obinna.
Ningeshaka.
That is it.
Ah, mimi am standing with tea. Chai kona zote. Chai kona zote.
Alafu kumbuke hii chai guys, hii chai watu wa
Majirani mambo.
Nani, mimi I'm standing with seeing the video.
Poa sana Githaiga.
Nataka kwa video nitumiwe haraka.
haya sawa. So sikiza, sasa hii chai itasaviwa vizuri kwa sababu si unajua ule mzungu alikuwa ameweka nani Sherehe Gabriela maisha mzuri anaitwa Ailo.
Airo na mkure mzee. Huyo siwezi msahau.
E, si amekuja Kenya ameleta mashini.
Kuna vitu zingine wasichana wamedate hapa TikTok siwezi sahau. Airo was something else.
Sasa Ailo amekuja kutoka kule alikuwa ameleta ile mashini ya kutengeneza chapati milioni 1. Kwa hivyo tafadhali kaeni rada sasa, chai ndio hii inakam. Ako Kenya saa hii.
Kumbe ako na pesa nyingi hivyo. Ako na pesa nyingi hivyo.
Amenunua ile mashini ile Ruto alikuwa anaitisha. Sasa
Sasa natukana milionea, natukana gavana.
alafu na tumepata mpishi wa chapati pia King Master.
Lakini ni mzee, yule ni mzee na yeye, wasichana wetu na nyinyi, huyo that was huyo ni mzee sana.
Umesikia Githaiga, tumepata King Master ndiye anatupikia nini chapati. So tumepata mpishi na mashini.
So Ailo anakuja kufanya nini hapa kwa hilo sijaelewa uje.
Sasa ndakupea hiyo chai baadaye, wewe tulia kidogo arudi. Wewe unataka nini?
Airo anakuja Kenya ama ameshakuja Kenya?
Ni arudi. Si ako Kenya kwanzia kitambo, uone akitembea kwa mitaa akikula ugali na maziwa.
Airo ule milionea, ule alikuwa anaweka Magabriela manaka wanaenda holiday wakiwa na Hana.
Ni content anafanya tu, ni content anafanya but Githaiga naenda out lakini tarehe 15 switch on. Lakini Monday
Unajua hivi ndio mlifanya King of the Sky nyinyi, hata nyinyi wa Kenya mnachukua hawa wazungu mnawaleta Kenya, mnawanyonya wanaisha kabisa. Unakumbuka King of the Sky wakikunywa muratina na mali safi?
waishe, mkipata chance ya kumaliza kanyageni shingo.
Haki Mungu aiweke mahali pake, mahali pema peponi.
Kwani walitucolonize miaka ngapi?
Munakula hawa wazungu kuwakula tautau, wanaume kwa wasichana, munamaliza wote.
Ni time yetu ya kulipishia mababu zetu.
Lakini mjue nani King of the Sky hakuwa King of the Sky hakuwa mzungu, alikuwa mumei.
Mmoja anashika.
Ai, huyu ni mumeki. Huyo sio mzungu.
Okay, kwetu sisi wote ni wazungu, mtu yote si wa Kenya ni mzungu tu.
Yeah, wameki wako huko tu kama sisi. Hao ni Komostas.
Kama wa Bangladesh.
Lakini alikuwaga na pesa, alikuwaga na pesa mingi huyo.
Eh, hao ni amigos.
Alikuwa na pesa, alikuwaga mimi the first time niliona King alinicharaza Lion 4. Nilicharazwa, nilikuwa nacheza na King.
Yeah,
Alikuwa na pesa.
he was good person.
Alafu akakuja Kenya, akaanza kuzunguka na akina Mali Safi, nikaanza kumuona na kunywa Tusker Cider. Nikashangaa msugua wenyewe ameanza kukaa red. Ah. Majirani, hiyo udaku ya nani imekupeleka wapi?
Ya udaku ni
Umesikia je udaku wenye tunapatiwa hapa na Kioi ya Obinna?
hiyo ya Obinna
Tupe udaku mara.
nilishaipata. Sema udaku ambao bado tunaifanyia uchunguzi zaidi ni hii ya Sakaja. Sakaja na MC na Gogo.
Akaja na gogo. Mimi sina maoni, lakini mimi na trustigi huyo mama, huyo mama huyo.
Lakini mimi namtrustigi, sina maoni
Tulikuwa naye, nilimuuliza mara mbili huyo nilikuwa naye kwa space huko Twitter, nikamuuliza mara mbili mbili, trust me, anaambia Boskani, sijawahi sema uongo, peleka chai kwa majirani TikTok 100%. Nikapewa video, ikibidi nitakutumia V1s.
Nitumie vi once. Nitumie nione once.
Nitakutumia V1s but ile ni
Kwao sasa.
Usisahau kunitumia hizo vitu hata mimi nione. Ai.
uogope.
One picture better. Guy, kumbe unajua mimi sitakangi kusema kitu hapana. Mimi have lived in these streets. I know everything is possible. Everything. Hakuna kitu impossible. Ah, majirani ulitumia video. Majirani nitumie view once, hata nione two once basi nione kama kuna. Hiyo udaku mimi sijakuwa nikiingilia because niliona Twitter nikanyamaza because I don't know any of them. Sijawahi sikia kitu kama hiyo, naisikia mara ya kwanza, lakini huyo mama mwenye anaongea hiyo maneno nikamfikiria, nikaona anaitwa nini, Maverick. Nikaona Maverick anakuwaga na ukweli mingi sana.
Ni mkweli 100%.
Maverick.
Nilileta, unajua nilileta vita. Nilileta vita Twitter hapo. Mpaka na hicho kipande Ye nikaambia siwezi kupeleka chai TikTok bila kunipa unani.
Ah. Na ikaandikwa,
Tulikuwa space ya watu 3,000 huko. Ndio video
nilisikia watu wakisema TikTokers wamtetea. Niliona pahali pameandikwa TikTokers watetea Gogo sijui nini against Maverick. Niliona hiyo kaka, sijui ni tuko. Ah, kumbe udaku iko.
hii chai ni moto sana. Na amesema leo hii jioni hii amesema kwamba ataleta more about that things ya huyo Sakaja.
Hebu tulia. Maverick mwenyewe. Maverick.
Yes, ye mwenyewe amesema ataleta.
Kewisa nitumie pesa nitumane kaka Mungu wako. Guy.
Umesikia nyingine? Umesikia askari waliokamatwa?
Tupe ingine.
Umesikia maaskari ushakuona askari polisi wamekamatwa pia?
Eh?
Umesikia hiyo hujasikia?
Nasikia.
Rish Kamunge alikuwa anakula na maaskari polisi, amewataja. Akasema kwamba ofisi yake ilikuwa inashirikiana na watu wakubwa wakubwa, na katika hao wakubwa hajawataja, ametaja maaskari watatu pia wako chini ya ulinzi kwa kufuatilia zaidi kitu gani ambacho kinaendelea na pesa za watu ambazo zimeibiwa. Maaskari watatu wamekamatwa, wako chini ya ulinzi. Rish Kamunge ndio chanzo cha matatizo yote,
Na mimi nataka kuuliza, tumekaa hapa na Lisha akiwa mkora hiyo miaka yote tukichekana naye hapa. Kwani tulikuwa na wakora hapa?
na ndio maana kumshika ilikuwa ni ngumu, kwa sababu anakula na watu.
Unajua mpaka ile siku kulikuwa na siasa hapa Boscan, kulikuwa na siasa ile tulikuwa tunachanganyikiwa hapa tukiongea mambo ya Gema. All of a sudden Rish Kamunge alikuja akaniambia, "Githaiga, mimi am supporting Gema for Gema, fight for Gema, nitaongezea pesa kama pesa ya kuempower." Yule alikuwa anaongea mpaka kwa comment section, nikashangaa Rish. Kwani kwani ni kampuni?
Alikuwa na tu brainwash, anajificha ili tumfunike madhambi yake.
Kumbe anajificha. Na venye mimi wamenitumia ma 3000 mingi za lunch. Mimi hiyo ni maranch, kumbe ni ya pesa ya Gulf.
Tuna hivi nilikuwa namuomba Mungu hata wakitaka kumpeleka jela, wampeleke jela ya Vietnam huko.
Na kwanza mimi nilimsuspect siku nilisikia anapeleka watu Vietnam. Vietnam ushaisikia maid anapelekwa Vietnam surely? Vietnam tulikuwa tunaona kwa movie za DJ Afro watu wamevaa zile makofia zinakaa vitaroro kwa kichwa. Wanakaa tu mashida, wanaishi huko na tukanu. Huko unaenda kukua maid kwa nani?
Imagine
Vietnam. Vietnam.
Rish Kamunge anakupakia unaenda kulala na nyoka huko Vietnam.
Dai.
Alafu nilisikia alikuwa anapeleka watu hata nini?
Akaingilia Amerika.
Alikuwa anapeleka watu North Korea. We?
Imagine
Kuna kwa Kim Jong.
North Korea kule kwenye hata watu waingiaji.
kwa ule kapunye ule kapunye,
Imagine North Korea kwenye hata watu huko waonagi jua. Nyinyi mnajua North Korea ni wapi?
imagine
Mnapelekwa North Korea.
kwa kapunye huyo.
Alikuwa anaambia watu watakuwa servants wa Kim Jong Un.
Surely. Kim Jong Un, Kim Jong Un akiwakura. Kidogo kidogo nikasikia anapeleka watu Amerika.
Sasa basi
Watu wa Amerika wakamwambia, wacha kudanganya watu." Nikajua kangura.
Huyu ni mwizi, lakini watu nao ni ng'ombe. Mara ngapi mmesikia Lish ni mwizi? Unajua hata akitoka hapa nje aendelee kufanya kazi yake, bado ataendelea kwenda kwake.
Sasa Githaiga,
People don't run.
unajua chanzo cha hii chai yote mpaka na kukamatwa imeanzia wapi? Story imeanzia kwa Nduta, mambo ya madawa ya kulevya.
Tuta ule wa Vietnam.
Nduta ndo ameleta mabalaa yote haya, unasikia? Baada ya Rish Kamunge kuchukua 167 cash na kumpatia Nduta na kumconnect na huyo baba mwingine ambaye anaishi Amerika ambaye ana connection huko Vietnam. Rish Kamunge na mwanamke mmoja anaitwa sijui nani, jina yake imenitoka, hiyo chai nishaiserve. So hiyo baada ya kugundua kwamba
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.